Sakata kubwa la Haji Sunday Manara bado linazidi kuvuma na kulindima kwenye majukwaa mbalimbali huko mitandaoni. Ukiingia kwenye peji mbalimbali za michezo utaona namna ambavyo mashabiki kutokea kwenye klabu mbalimbali za soka za hapa Tanzania wakizungumzia swala la Haji Manara, marejeo yake pale klabuni Yanga, lakini pia na cheo chake. Ikumbukwe ya Haji Sunday Manara baada tu ya kurejea klabuni Yanga, ile nafasi na nyadhifa kubwa ambayo alikuwa akihudumu kwa muda mrefu ilishakuwa tayari imechukuliwa, yani imekuwa be covered by Ali Shaban Kamwe, kijana ambaye sasa hivi ana umaarufu mkubwa mno na anatumia nguvu na jitihada kubwa sana kuifikisha Yanga zaidi, hasa katika cheo chake cha ofisa habari pamoja na usemaji wa klabu hiyo. Sasa Haji Manara yeye nafasi yake pekee ambayo aliweza kupatiwa ni nafasi ya upande wa hamasa, hasa kwa mashabiki, ikiwemo kwenda kufanya ufunguzi wa vijiwe pamoja na matawi mbalimbali ya timu za Young Africans, hasa kwa upande wa mashabiki, lakini pia kwenda kutembea mikoani kwenda kutoa hamasa mbalimbali. Kitendo hiko cha Manara kilionekana kwamba yeye kwake hakijamfiti. Yani Manara swala zima la yeye kuwekwa kama yani mwanahamasa kwa upande wa Yanga, ameona ni kama sio cheo ambacho yeye anastahiki kikubwa kuliko pale alipo, kwani Manara kupitia influence pamoja na hamasa zake amefanya watu wengi maarufu, mashuhuri pamoja na mastaa mbalimbali kuweza kushabikia timu ya Young Africans pasi na mashaka yoyote. Hivyo basi kimoyoni moyoni imehisiwa kwamba huenda hajapendezwa zaidi na nafasi hiyo kama vile ambavyo alivyokuwa akihudumu hapo mwanzoni. Kuna mambo mengi ambayo imeweza kujadiliwa na kuibuka yakidai kwamba Manara anataka kukata shauri Yanga na kurudi klabuni Simba. Ikumbuke Manara Simba alikuwa ni msemaji kama spokesman wa klabu ya Simba SC, ambapo baadaye aliweza kuhamia Young Africans. Therefore mambo sasa yamekuwa moto mitandaoni, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake, kila mmoja amekuwa akiongea namna ambavyo yeye anaona, lakini yote kwa yote Manara mwenyewe ameonekana kabisa kuwa na asilimia nyingi huenda akarudi klabuni hapo Msimbazi Simba ama wekundu wa Msimbazi. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi.